Aki, si nilikuwa najuaga Jennifer naye ni mtu wa class. Kumbe hamna kitu. Haki ya Mungu. Ali nilikuwa namuona wa class, namuona mtu wa class. Anaenda kupokea magifta kutoka America airport. Nasema huyu ni wa magifta tu. Gifta tu. Gifta tu. Everywhere. Saa 7 usiku na dakika 1 akona King Master kwa room. Wamevunja kitanda. Unaambia mpaka ule mama wa America alikuwa anajua amepata chai ya Jennifer akiwa pale akipeana utamu. King Master sijui itakuwaje after 2 months au 1 month. King Master kwa hii TikTok tutamsahau. Wa mama wa kwanza alishaondoka. Ule rafiki yangu yule. Si unamjua? Ule wa Germany.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hi mom.
Ulikuwa unamnyonyesha kwani? Mbona anakuita mama?
Ndio alisema sitaki. Alikwambia mimi na wewe si tunaongea WhatsApp na wewe unashinda hapo.
Kwani anakuita mama? Kwani anakunyonyesha? Ulikuwa unamnyonyesha anakuita mama?
Our wife.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Naona mkirudiana huko. Si utaenda TikTok nani nini? TikTok wapi? Kisumu. Si utaenda?
Yeah.
Hebu jichunge mimba nyingine siingie.
Mimi siwezi shika mimba.
Majirani, tap tap the screen. Tapuru. Hatujaanza, tuko kwenye tuna warm. We just warming the platform. Hatujaonana for 2 days. Kutap tap mbona imepungua?
Nilitoka nakiona bado nilikuwa naokota chai.
Kwani mmerogwa? No, nimekuja kufunguka kidogo, kuongea na watu kidogo. Yeah, sababu sijaonekana live for 2 days I think. Hivi ni juzi na jana. Yeah. We, mambo ni mengi. Aki, si nilikuwa najuaga Jennifer naye ni mtu wa class. Kumbe hamna kitu. Haki ya Mungu. Ali nilikuwa namuona wa class, namuona mtu wa class. Anaenda kupokea magifta kutoka America airport. Nasema huyu ni wa magifta tu. Gifta tu. Gifta tu. Everywhere. Saa 7 usiku na dakika 1 akona King Master kwa room. Wamevunja kitanda. Unaambia mpaka ule mama wa America alikuwa anajua amepata chai ya Jennifer akiwa pale akipeana utamu. King Master sijui itakuwaje after 2 months au 1 month. King Master kwa hii TikTok tutamsahau. Wa mama wa kwanza alishaondoka. Ule rafiki yangu yule. Si unamjua? Ule wa Germany. Ule alishaondoka. Mama wa pili Amy. Mama wa tatu ni wa America na Kashi.
Kuna tanki mwingine hapa amenitumia handout jamani. Unaona hata hawa mama nakuambia, wataona tu tabia yake watasema kumbe shida alikuwa napitia. Mi ni chakula za kwangu imenitosha, wengine pia wakule wasikie.
Ya kumchoka nao watamchoka.
Mi nilishakula
Tabia ni kama ngozi.
yeah. Na mimi sitaki kuongelelea mtu.
Anyway. No, usipatiane hiyo nani hiyo mileage kupeana for.
Naona tu story nasema na mimi na nyamaza tu.
Jennifer ndo huyu hapa. Huyu hapa huyu alienda kupeana kasusu jana. Huyu. Unaambia kasusu ilikulikwa paka chaka paka cha paka cha paka cha paka cha. Before hajaenda alitumia location. Alivyotumia location unaambiwa kaenda pale kwa akamwambia ngoja niangalie alimwambia kitu gani. Ngoja nikuangalizie. Alimwambia hivi. Alivyotumiwa location na Na huyo ex aliongea maneno yafuatayo. Aliongea hivi. Hii hapa, ngoja tuweke.
Unakumbuka nikikuambia kazini yangu, unakumbuka nikisema kazini yangu aliniambia ati ex wangu alikuwa anamwambia venye Jennifer nampenda, huyu msichana akitoka Mombasa atamuita. Aniambia mpaka kazini yangu. So hao ni wenye walianza kitambo, mi siwezi ingililia.
Sasa jana alipiniwa location. Akaniambia, sikia alikuwa anaongea hivi.
Lakini wacha nikwambie Kingmaster, kesho naleta gari yangu kesho hapo kwako, hapo nje. Si ushanipindila unataka kufanya watu, unataka kujifanyisha kwa watu hivi unijui, sio? Unataka kufanyisha watu unijui. Unijui Kingmaster, si ndio? Unijui?
Sasa ni nini imeshafanyika dakika moja?
Nakuuliza unijui? Unanijua ama unijui?
Na sina kujua. So what the problem with that?
Thank you, thank you. Hata na watu wanakuja kukwambia oh Jennifer, Jennifer, mwambie unijui, si ndio? Unijui. Mi unijui.
Kila siku. Jennifer, kila siku.
Calm down. Sasa hii unajua umekunywa kitu, wacha nimalizane na hawa watu wangu tafadhali. Mimi sina maneno.
Nataka tu unijibu. Kingmaster, unijui ama unanijua?
Na sina kujua. Ni nini sasa?
Nishuke tena watu wapiga piga pa kelele kelele mingi hapa.
Mama
Nango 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 nango.
Nimer drop.
Kono odwa nyame gi thuon.
King Master, there is something called healing.
yawa.
Allow yourself to heal before you get involved with anybody.
Three otek nyathiwa.
Nyake BS, Nyake BS, wewe
Stop woto woto. Hapo sasa client Jennifer ndo amejipeleka mwenyewe huko. Kile kujilazimisha. Hapo ameshatumia location. Baada ya kutumia location akaanza, kwani hunijui, hunijui? Sasa hapa alikuwa anaharibu mboka, kuna wamama wa Amerika walikuwa kwa hiyo guest. Sasa anakuja kujiprove kwamba mimi ndo mwenyewe. Naleta gari yangu hapo unapokaa na hapo hapo nakuja akuchukuchukuchu akuchukuchuku. Unaelewa? Hivi.
Ona sasa comment. Nani, sina nguvu ya kuongea mimi, sina nguvu ya kucheka.
Ametoroka. Alikuwa na komenti ghafla ametoroka.
Sina nguvu ya kucheka jamani, mimi ona nimeishiwa nguvu. Hey, hey, at least ang'amela kama tin anyiere.
Client akia nakwambia wawada mambo ni mengi hapa. Angalia namna alivyo. Sijama haijaisha, ngoja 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 tuiru nani vizuri yani. Ngoja niweke nani ya monster hapa. Haya, sikia.
wewe wewe.
Owenwa King Mos.
No, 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 mwache aongee. Mwache aongee.
Master, hebu nikuulize Kingmaster, nataka unijibu wewe mwenyewe peke yako.
Basi sasa yeah.
Uliniacha na heartbreak yenye na hili.
Ah. What is wrong with you, Jenny? So,
Ni nini ndo na hili?
King Master, basi sema ukweli wako.
Sielewi.
Umepatikana.
Sielewi no, nini ndo watu wananiambia ni hili?
Sasa sema ukweli wako.
Nini ndo na hili? Leta hiyo sura yako hapa. Nini ndo na hili?
Haya.
Odhi loso t-shirt yaye.
Jirani, hizi chai unatoanga wapi jamani?
Yawa.
Sasa mimi si ndo chai master, unajua kuna kitu gani kitafanyika kwa internet bila kujua.
Eh, na unatoa chai na evidence jamani. Oh God.
Sasa Cindy client, si ndo maana na zingine ziko kwa kitabu na kwa nimeandika. Ili mtu asijitokeze from nowhere. Oh, nasingiziwa, nasingiziwa. Hapana, mambo ni one time. Mambo ni one time.
Eh, kuna mtu amesema na Kijaluo tidwa nong'ote gi thuon jowadu.
Client.
Nyowadu. Aol. Hiyo imekupita.
Ina maana gani? Hebu tafsiri vizuri client.
Eh, yawa, nikifanya damu inatoka bua. So nani, I don't want to laugh more.
Usicheke sana. Hapa sasa mbona kwangu ni kucheka tu, utafanyaje? Hapa kwangu makasiriko. Yaani hapa kwangu ni kuja kuheal. Hem, tafsiri kwa Kijaluo. Alikuwa anasemaje huyo?
Odwa nong'ote gi to odwa nong'ote gi thuon. Oh.
Ehe.
Ng'otre uru.
Hawana.
Dotire huru. Eh? Lakini mpaka unasikia hapo anamwambia eti alimwacha na heartbreak. Kumbe Cindy yale matusi yote ulimkanyaga. You are right. Mimi nikajua unajilazimisha.
Mimi najilazimisha.
Nilijua hivyo client, nilijua unajilazimisha.
Sasa tunakumbuka hata ile kwa ile event, yeye ndiye alisimama akasema, you are my wife, you are my everything, this is my baby.
Hapana aliposhika mic mbele za watu.
Eh? Pale alishika mic huko kwa Marylinda, si yeye ndiye aliongea?
My wife, my wife,
You are my wife, you are my everything.
my everything, my potopoto.
Jamani,
Thank you for the subscribe. Thank you so much.
hata mi nasemanga majirani, hata nikimchukua nilimchukua kwa mwanamke. Eh?
Ulimchukua pia, ulimchukua kwa mwanamke?
Kwa Audrey, tulimchukua kwa Audrey. Sasa hata kama kuwe na wanawake, huyu ni chumvi ya wasichana.
Ah. Wewe ambaye ulikuwa unaishi naye, unahisi huyo mtu ana uwezo wa kuishi na mtu kwa muda gani?
Eh, yule mtu ni unaona ile biashara yangu ya kitambo,
Eh.
nakuambia huyo mtu anafanya hiyo biashara na yeye ana rekodi uchi ya kila mtu. Akinyonga na wewe lazima kurekodi uchi.
Hiyo ni kweli.
Utuliona kuona uchi ya
Hiyo ni kweli. Kuna mtu siwezi kumzungumzia, ni mtu wangu wa karibu, alifanyiwa hiyo kitu.
Audrey yule wa US ya Germany. Ukimuonyesha hivi ako na picha like 300 kwa simu za wamama.
Unachokisema ni kweli. Kuna mtu Cindy, kuna mtu wangu wa karibu, rafiki yangu wa karibu alirekodiwa uchi na Kingmaster.
Yeah. Hiyo ndio naweza ambia wasichana.
I swear to God. Na Kingmaster akaanza kumblackmail naye.
Ukijua umenyonga tu hivi, shetani kudanganye hivi. Mimi nilikuwa nalia
Na huyo mtu hayuko kwa social media, alishatoka sababu ni aibu.
utajipata kwa Telegram. Anaziki tu anangojea siku yenye mtakosana. Ni venye mi unajua nilishajianika
Yeah. Kwa yeye ni kinyongi wa kiume, kinyongi mzoefu wa kiume.
na anakurekod.
Hana tofauti na Big Daddy.
Hata najua kuna watu wajui walirekodiwa na wako hapo kwa siri. Sana mi nikiona hizo vitu kitambo nilikuwa nalia natusi nini, nothing changed.
Oh, ndo maana pale kuna maneno ulimwambia, nika najiuliza maneno client anayatoa wapi? Ya, kuna maneno fulani ulizungumza, kuna video fulani hivi. If I remember, kuna video fulani hivi ulizungumza kwa uchungu, nikasema client bwana, ongea maneno haya.
Yaani ulikuwa unanirekod nasikia
Mimi nikiingia no, uliongea kwa nani?
Ai.
Uliongea ukisemaje? Ulikuta free, ulikuta nini kwa simu yake? I think I have that video. Ngoja nitafute. Si mnakumbuka hiyo video majirani? Jennifer, nakuja kwako, sijamalizana wewe bado. Unaambia namna jana usiku ulikuwa unatombana. Unakula mabakishi ya Cindy hao. Mimi nilijua huko nje mko na maklasi, mko na kila kitu.
Hata mi nadhaningi Jeni ni class, a class woman. Ah, mjira ichaguangi, mjira ni mjira.
Client, hii video ulifikiria nini? Ngoja nisikilize hii.
Sitawahi jaribu ndoa.
Eh?
Mimi sitawahi jaribu ndoa kwa Kenya. I will never get married. Single life is very sweet. Ndoa, usijaribu. Usijaribu ndoa. Ndoa ni kugumu. Ndoa ni kugumu. Wenye wamekaa ndoa 30 years, nimewainulia mkono hivi.
Wakenya.
Kwa ndoa ni kugumu. Kugumu. Sitaki, nimejaribu. Hii ni mara ya kwanza na mwisho.
Sasa na kwa nini ukishaharibu Cindy kama hivi?
Unafurahi? Kwa ndoa ni kugumu. Ni kugumu lakini tulitengeneza pesa.
Hiyo ndio the best thing nilitoka nayo. That's I can't regret. I made money.
Yeah.
I made money, like I made money. Huyo mtu alinipata nikiwa na like 2.1 million on my account and I made like 3.2 million.
Wow.
I made money with that man. That I can't regret. Siwezi regret and niliachieve goal yangu yenye nilikuwa natamani.
So umbea.
Hiyo nayo ulifaidika nayo yani. But mi sisi kama itajirudia tena kwa sababu hata yeye mwenyewe alipoenda ni ndani ya mwezi mmoja tu because these things you must have content. Kama una content utapotea. Ina maana sasa hivi anatembelea ni jina lako tu anatembelea saizi yani.
Hiyo ndio maana nilimade the decision of kutoa hiyo pregnancy because kama hiyo mimba iko na jirani lawyer, unajua content itazidi kuendelea. Yeah, that's why I made the decision nitoe. Yaani the bond between me and him iishe hivyo.
Sauti yako iko mbali, hatukusikii vizuri, umeshikilia nani mic.
Unanisikia?
Hapo imerudi ya.
Nasema nilisema hiyo content ya mimba tu nitoe. Juu nikiwa na mimba content itazidi, atazidi kuniongelelea ako na mimba yangu hivi hivi. So nilisema the bond between me and him there is nothing now. Kila mtu akae kivyake. Alafu mimi ndio nitakuwa naumia.
But next time kabla hujazalia mtu, hujabeba mimba ya mtu Cindy, hebu jiangalie. Si umesema safari utabeba mimba ya 2027.
2028 ndio nitatoa hiyo family planning.
Lakini si utanenepa?
Kama niliua, sikuua mtoto wa babako ama mtoto wenyu.
No, leo sio Sunday, I feel like I feel lonely, so you can understand.
Wenye wananiambia niliua, I didn't kill your nini, nimeona dem mwingine. Sikuua mtoto wa babako ama sistako. Sawa, wachana na mimi kabisa.
Na umesikia habari nyingine? Huyo tuachane naye. Jennifer, na wewe umekuwa kilazimishi sana, umenikera. Haiwezekani ukajipeleka kwa Kingmaster saa 7 usiku na dakika saa 7 dakika 2 na sekunde 1. Kiza kinene. Ukajipeleka kwa Kingmaster. Na sia mmevunja mpaka kitanda, kitanda kipi ambacho kimenunuliwa na mama wa Amerika kimevunjwa na wewe Jennifer. Alafu sasa inasemekana tena mlivyokuwa mko eti mlivyoenda Mombasa, nimesikia eti mlienda mkoloni, mkoleni si mkoleni, eti mlienda kuturoga. Hata mimi mmeniroga Jennifer. Nieleze uzuri mapema, uliniroga, uliambia mganga nini kunihusu? Eti ukaja na gia kwamba umenunua Harrier inavyosemekana kwa street, lakini wewe na Nyarkwa Janeko mlionekana mkipita vichochoro mkitafuta kondo mweusi, sio kuku. Nyinyi yenu ni kondo, ina maana nyinyi uchawi wenu ni international. Kwa nini ni kondo? Kondo ni ana mafuta mengi, mtatuua. Na si ambao hatuishi sehemu ambayo kuna urogi, itakuwaje? Itabidi tukaoge maji ya chumvi, maana hapa tutarogwa bure. Na huyo kondo alipatikana au ilikuwaje? Na Nyakware na si ndakuuliza mganga eti kwa nini gari yake imegonga ile fuso? Si gari yake iligonga ile fuso, ni fuso, hiyo fuso ili nikagonga pa. So anamuuliza mganga, nieleze au nimerogwa? Kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba eti yeye ameota Cindy akimkimbiza na panya. Akisino. Cindy naye amekapitia.
Eh, niko na shida kwa hii. I have problem. I'm just 25 years. Someone is 40. Jamani. Mi niroge mtu mama yangu.
Yaani client yeye alisema ameota unamkimbiza na panga, asubuhi anapata taarifa na lori yake imegonga. Sasa we ni muhusika.
Mimi I'm just 25 years. Someone is 40.
Mimi niroge mama yangu nikifuatana na yeye natoshana na msichana wake jamani.
Na
Mimi achaneni na mimi. Mimi sijairoga mtu.
wakuache.
Yeah.
Mpaka nikasikia client eti unanyoka chini ya kitanda. Ulisikia hiyo habari?
Chini ya kitanda ya nani?
Eti kile kitanda chako kile.
Simuulize wenye tumeshaishi nao kama wameona any nyoka.
Eti una bonge moja la nyoka chini ya kitanda. Nikasema haiwezekani. Na mbona umesema uko 25? Uko 25 kweli wewe?
Eh, mi I'm just 25.
Mbona ulianza mapema hii biashara na mambo mengi, vurugu vurugu za hapa au ni maisha?
Venye umenijua leo, wenye walinijua 2022 hawaezi ongea anything about me. Yeah, they know me, they know my age. Sasa wewe umetoka Facebook juzi, you can't judge me. Rudi Facebook, enda ucomment hizo ujinga. Sawa? Wenye wananikomendia sijui 40 50, rudi Facebook.
Miaka mingi ni baraka, lakini unajua hata mimi niko 67.
Ya miaka mingi. Majirani, we are nine in our house and I'm the sixth born. First born was born 1986. Second born was born 1989. Third born, our chef, born 1992. Fourth born, Victor, 1995. Fifth born, Brian, sasa mwenye ameborn na Banji, 1998, huyo alikufa. Then me 2000. Then there is mwenye ananifuata engineer, anasoma engineer 2002. Then kuna Nyasumbi, eighth born 204.
Nyasumbi, wait, Nyasumbi ni dada yako kabisa kabisa wa damu?
Kabisa, ananifuata mara ya pili.
Yaani hata mfanani.
Aliborn 204 na kuna last born 208. I will never explain anything. You can write the age, any age you want. Because I'm blessed, I am favored by God. But vitu nimefanya unaweza nijudge niko na miaka 50, si ndio? They can judge me from my past.
Aki wewe. Aki client utaniua.
They can judge me through my past. Yes.
Client tulishasema wakikuita majina hautaki kuyakataa. Unaona?
Yeah.
Wakikutukana huko 60, 37 wewe unaambia uko 80. The way unavyodeny kitu ndivyo kinavyozidi kutambaa zaidi.
Mi hata ukinipea 30 hata 40 with my past, juu vitu nimefanya within 3 years
It's very normal.
sio normal. Wanaweza sema tu I'm 50 and I can take it like that.
But ama kweli na ulifanya vitu vya ajabu kwa hii internet.
Yeah, vitu za maajabu hizo vitu ndio.
Ulivaa nilikuwa naona bonge, kuna chupi moja nilikuwa naiangalia ya white ulikuwa unavaaga.
Eh, hiyo chupi ilikuanga kubwa. Sijui
Nitaka kukuambia ilikuwa inamtosha Diana Rose. Ai, kisha nitaka kukuambia kitu. Hiyo mimi naikumbuka mpaka kesho hiyo chupi.
lakini hiyo chupi ilikuwa na ilikuwa na vibali 30 30.
We, na kwani kuna vaa chupi kubwa hivyo na ilingani na mwili wako?
Si ndio nilikuwa napenda.
Au ndio ilikuwa inavuta client. Unajua itakuwa ulimwagia maji ya baraka. Mimi nakuona wewe nakuona na jicho la kumanina. Chupi ilikuwa inaonekana ni kubwa ya white. Sasa basi ukika na kipindi hicho hakuna mambo ya kubanibani account. Nashangaa kwani walikuwa wakubani. Unatanua.
Na hiyo wakati TikTok ilikuwa vizuri sana, haikuwa na ujinga kama sahi.
Huyu Pepsi alikuwa unakuwa negative. Nishike hapa. Hapa hapa shikilia. Shikilia. My wife, I will die for you. I will die for you. For you where? Aki umepitia mapito ndugu yangu. Nilikuwa niingie kwa mtandao Sunday. But nilikuwa na mawazo mengi, nilikuwa na mimi nije tucheke wote hapa. Yeah, we die for you hiyo imeishia njia panda. Wamama wa majua wameondoka nayo. Na mbona kama unasikia baridi hapo ulipo vipi? Umekula kwanza?
Ya, nimekula, nimekunywa kauji.
Unajua sasa hivi ni kama mzazi, lazima unywe hata bakuli mbili za uji, bakuli tatu. Hani! Hani! Shuka. Hani, unamshuka haraka sana. Hani! Hani!
Chini ya maji sina namwambia wacha tuwacheze hawa wanaharamu, hawa pumbavu, hawa matakataka hawa. Hey, hawajui tunaingiza pesa kiasi gani kwa account. They don't know. Sasa leo nitakupiga mpaka niondoke na ndevu. Nitachukua suitcase, nitaondoka nayo, nitupe nje. Sasa basi, ili sasa wakuonee huruma zaidi hii this time around, naenda kwa choo. JJ atakunya. JJ akisha kunya mavi ya yellow, nitachukua mavi kidogo na ika kwa boxer fia kama Blue Band. Unaelewa? Lazima kieleweke. Umesikia? Nachukua mavi kidogo ya JJ na paka kwa boxer kama Blue Band. Sasa nikisha kufukuza, ninaleta ile boxer pale, naletea majirani na waonyesha majirani, amkeni kumekucha. Unaona keni kumekucha. Unaona keni kumekucha. Unaona keni kumekucha. Unaona, lakini tunatengeneza pesa. Umesikia baby? Baby, haiwezekani in just 3 months tuna more than 10K dollar. $10,000. That's a lot of money, 1 million. Hiyo ni pesa nyingi. Ina maana tukikaa mwaka mmoja sisi ni milionea. Sawa. Inabidi tuende Mombasa sasa, si ndio? Safari ndio hiyo majirani, safari, safari, safari. Wakaenda Mombasa. Walipofika Mombasa tukajua labda wameendea nini? Wameenda vacation. Eti Bosskhan naumwa na mkundu kumanyoko hii, mimi ndo nakutibia. Wewe unanitoa kwenye mudi, mimi ndo nakutibu. Wewe unaandika vitu gani hapa? Kuja ni kublock. Kuja hapa ukawashwe huko. Hamjamwona nani? Eti unaumwa na mkundu kumanyoko hii. Peleka mkundu mbele kwa mbele huko. Takataka. Eti anawashwa. Sasa mimi ndo mimi kuna mkundu. Nipe kinembe, lakini hiyo ina vitamini D. Haki si mna maneno huku nje. Si mko na maneno. Msifanye hivyo bwana majirani. Haya. Huyu ni snipe kaingia hapa. Haya, tu focus. Hapo hapo Cindy alipofika Mombasa nikajua ameenda vacation majirani. Kumbe hakuna cha vacation. Hakuna cha vacation. Zile pesa alizokusanya za kutosha majirani ndo amechukua milioni zilikuwa 3 millions. Amechukua zote amezibwaga pale pap. Wakijua wakirudi Nairobi watatengeneza pesa zaidi ya hiyo 3 millions. Kumbe hakujua mambo ndo yanaharibika. King Master anadanganywa. Haya. Next of kin si nini? Akaandikwa pale. Anaandikwa pale, at end of the day hakuna kitu. Kumbe Cindy anamwangalia na jicho la kumanina hivi. Cindy anamwangalia kumanyoko hii. Ewinja jaberi akafukosho ofokuocha fokacheta. Yani manake nasema subutu. Yani mimi nipige mboka, nifanye kila kitu, nikiweke next of kin. Ngoja pesa ipatikane. Nitakukimbiza kama mbuzi ambaye amepoteza njia. Ndicho kilichobadilika. Kumbe King Master chini ya maji ananyongesha watu huko. King chini ya maji ameshachanuliwa. Ghafla binvu, Cindy anajua mboka ni mboka, analeta boxer ya mavi kuonyesha watu King Master. Kumbe King Master ndo anaondoka mazima. Cindy mpaka leo client wangu hajaweza kuheal. Rosso alienda wapi? Christian, Christina, Rosso alienda wapi? Si mnanionea? Kuna kitu tunazungumzia kuhusu Rosso hapa. Majirani, kuna kitu tunazungumzia kuhusu Rosso hapa. Kuna vishaitani vinatoka swi from nowhere. Havijatawaza, hakijanywa hata mavuzi, kinakuja tu from eti Rosso alienda wapi? Kuna Rosso unamwona hapa. Si ungeenda kwa Shirosheru kamuulizia huko. Mimi nahisi ndo platform nzuri ya kumuulizia Rosso alienda wapi. Nyinyi ndo watu wabaya mashaitani. Ni mnataka nimzungumzie au nimkanyage kidogo ndo usikie umefurahi. Chiropi wahedi wewe takataka. Msiniharibie siku. I'm doing good, yeah? Msiniharibie siku majirani. I'm fine. Very fine. Nikilala okay naamka kumanini. Haya, ni focus sasa. Mambo ambayo mengine ambayo amenifikia hapa. Tutoke huko nilipokuwa nimefika. Sababu yeye ametoka kunivuruga huyu. Hii mambo ya Karembo si Karembo, mumeyasikia? Hii mambo ya Karembo imenifurahisha sana.
Imenifurahisha sana kwa sababu wazazi wengi wamesimama kidete kupiga vita hiyo kitu. But at end of the day, karibu sana mfalme. At end of the day wakajisahau kwamba wao ndo matatizo ya mambo. Ah, buju buju, my carpet, my lovely. My lovely carpet, my water, my water water. Thank you for the Haya. Thank you for the gift. Sasa wanawake wengi nyinyi ndo mmekuja, oh, as a mother, as a mother, as a mother what? Wanawake wengi mnajitokeza hapa ambao mnalamba vinembe hapa. Mnahisi kwamba hizi tabia ambazo watoto wenu wanaangalia internet, na mkija hapa mnasema namna vinembe mnavinyonya masaa 6, masaa 10 mkinyonyesha watu vinembe. Si ni nyinyi hapa kwa platform hapa? Eti as a mother, as a mother where, as a mother which? Nyinyi ndio matatizo hapa. Alafu mnajitokeza from nowhere mnampiga huyo Karembo, sio Karembo. Hapana, mwanze kupiga vita wanawake ambao wanajitokeza hapa kwa internet na kuanza kujidai namna vinembe vinanyonywa masaa 6. Mtu ananyonya kinembe mpaka anaondoka na nyama na mavuzi ya kinembe cha mwanamke mwenzake. Why? Na mnachukulia normal, very normal. Very, very normal. Oh! My woto woto. Thank you for the gift. Thank you so much. Jazakallahu khair. Thank you so much. I really appreciate my brother. Oh, thank you so much. Thank you, thank you. Mami. Jamani, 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 jamani. Majirani, tapuru, tapuru. Nataka kuingia kwenye mudi sasa. Tap, tap the screen. Ala, majirani amkeni. Amkeni kumekucha. Jamani. My puesto. My puesto. My Lamborghini. Thank you so much for the gift. Thank you. Merci beaucoup. Shukran jazila jazakallah. Utapata si baadaye, tulieni kwanza. Wow. Jamani, mashallah. Allah awajaze kila la kheri, awazidishie mlipotoa. Mlipotoa mpate zaidi na zaidi, msiwahi kaukiwa. Muendelee kuwa baraka kwa watu wengine yani. The way mnavyokuwa baraka kwangu pia endeleeni kuwa baraka kwa watu wengine zaidi na zaidi yani. Mungu aendelee kuwapa mpaka mshangae, na msipopewa nyinyi wapewe watoto wenu na familia zenu. Asanteni sana. Allahumma amin. Haya. Ndio hivyo majirani. Nilikuwa nimefika wapi? Nikumbusheni. Karembo. Karembo unaambiwa asubuhi na mapema. Anapigiwa simu na Bujubuju. Ni Bujubuju Bujibuji. Buji. Anamwambia Karembo. Alichukua simu. Karembo, asubuhi na mapema wanakuja kunyanyua makende wanaondoka nayo. Fanya haraka Buji, fanya haraka sana. Hayo madera choma moto. Choma moto, mambo ya madera ogopa. Kitaumana muda si mrefu. Karembo anauliza why? Akaambia Chupi Kitenge ameingilia kesi. Chupi Kitenge ndo amepigia mapolisi na hivi ninavyoongea na wewe unatafuta kama udi na uvumba. Harakisha sana, inua makende uyavishe Chupi. Asubuhi na mapema muamshe Fatuma. Kuna ule kijana alikuwa ameitwa Fatuma mle ndani. Muamshe umpandishe gari ya kwanza ya kwenda kujificha kwa marafiki huko. Karembo alivyosikia Chupi Kitenge yuko ndani akasema maye mama yangu we, Chupi Kitenge sio alipigana vita na Bosskhan. Si ndio huyu hapa sasa itakuwaje? Haki huyu Kapunye ni vipi? Akaanza kulia jina Kapunye, nikaambia tulia, dawa ikuingie mwanaharamu wewe. Unamletaje mtoto wa miaka 14 mbele ya watu? Unamuuza shilingi 500 500. Shilingi 500 500 kijana anauzwa. Ghafla binvu asubuhi na mapema huyo Karembo alitoroka. Yeye na ndugu zake wengine wakaondoka. Asubuhi polisi na wapita njia wanakuja kukagua, wanakuta mlango uko wazi. Moderator, kuna watu wanatukanana hapa chini comment section. Please peleka mtu anaitwa V8, si ni V8, si ni Susan. Angalia sehemu wa kuwapeleka. Sitaji negativity hapa.
Sihitaji negativity right now. Sitaki kuona hiyo kitu. Pelekeni watu Shakahola. Eh? Nini inaendelea hapa? Eti mkundu wa mamake. Nini mnatukanana tena? Mimi yani niko busy na mwaga, niko zangu na nyinyi mko zenu chini ya maji. Nini inaendelea? V8 anatusi. Anatusi nini? Ni V8 anatusi wa Kenya. V8! We V8 unajiita V8. Unatusi wa Kenya, unatutusi. V8 umetoka wapi? Umepotea njia au wewe ni Mtanzania? My friend, uko hapa, uko Kenya. Umesikia? Takataka. We V8 hauna aibu. Mtu mwenye hauna bima ya afya. Eh? Unanitusi. Me as Kenya unanitusi, unakuja kunitukana kwangu na sijakuona. Kwa nini moderator mtapeleka mtu Shakahola mapema? Kwa nini mnanitia pressure saizi? We peleka ushenzi wenu Tanzania. Peleka. Na kazi ya kufungia watu, mnafunga watu midomo, hamtaki watu waongee mambo ya mnaelewa angoa hiyo. Peleka kwenu huko. Ngoja ni block na mtu hapa na sudo yake. Peleka. Hivi amekuja, umekuja hapa na kisudo chako. Ukaona sasa umeingia kwa mtu anaongea Kiswahili fulani ukasema hapa ni kwa Mtanzania, ngoja nijiachie. Olundu Meru, Olundi V8. Naitwa General Otis, Mjaluo kutoka Bondo. Mambo ya Utanzania sio nini, peleka kwenu huko. Peleka. Peleka kwenu huko, mkapigane vita, mpelekane jela huko. Unafikiri mimi nafurahia mama huyo, mama Ondoyo. Amekuja kutoa, amemfunga mtu ambaye nampenda bwana. Na ndio maana sitaki hata kuingilia hizi vitu yani. Wapelekane huko wakamalizane huko. Mimi as Kenya, mimi ni Mkenya original kutoka Bondo. Sijafurahia kitendo kilichofanyika juzi. Sijapenda. In short, mmemzika taratibu. Mngemzika zaidi akili kamkaa sawa. Mungezika mpaka mashavu ikaporomoka. Kwa nini who cares? Hiyo takataka. Nchi gani haina democracy? Nchi haina democracy sio nchi. Hiyo ni kwa Museveni. Democracy ndio kila kitu majirani. Sasa huyu anakuja na kisuzo chake, amejiita V8, anakuja Wakenya nyinyi, Wakenya nyinyi, Wakenya, Wakenya sisi ndo tuko. Wakenya sisi ndo tuko. Sisi ndo tuko. Naomba tap tap the screen majirani, focus. Niingizeni kwenye mood. Niingizeni kwenye mood kidogo nikifocus. Huyo jini Maimuna ndio amekuja kunitoa kwenye mstari. Lakini unaye alitoka na watu Maimuna. Hata mimi kuniita Maimuna. Hata mimi aliniambia nina miguu Maimuna. Eti subhanallah. Eti miguu Maimuna. Haki dunia ina huruma. Najaribu kuwasha hiyo kitu. Hii nayo isinisumbue. Ngoja nitumie nini nyingine. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Tapuru, tuendelee na kilichotuleta leo. Ngoja nataka kuingia kwenye mood. Nataka kuingia kwenye mood, nimechoka. Nafikiri ndio hii hapa. Hii hapa. Nakupenda we, nataka hiyo. I feel like naitaki hiyo. Na yule Richard. Richard amedu. We di Melanie, umeandika sana Richard, amekukosea nini? Richard amekosea nini? Gadhoni, toka kwa nani yangu kwanza yani. BK hizo ni gold, hapana, ni lambadina. Njoo chukue moja, tulambe wote. Eti.
Tizo ni gold. Sikia unavonichimba. Unavonichimba ili usikie nitakwambia kitu gani. Toka hapa. Kuja ulambe dina. Wote wote niingize kwenye mudi. Mimi nimechoka na hao watu. Niingizeni kwenye mudi kidogo.
Iwe giza baridi na
Pepo.
My soul, my love, my life. Nobody can mess.
Subiri we na unapiga mziki wakati samaki imeruka hapa. My darling, asali wa moyo wangu, kubwa la maadui, roho wa uhai wangu, utamu wa ulimi wangu, nuru ya macho yangu, tabasamu la uso wangu, nakupenda sana. Nakupenda mpaka mishipa ya damu inasisimka. Nakupenda mpaka mishipa ya ubongo inaona future. Mungu aendelee kukutunza na kukulinda. Asante sana for the gift. Naomba niingize kwenye mood nikiendelea kula ngoma. Yes. Nimeshaingia kwenye mood, inatosha. Nimeshaingia kwenye mood. Makofi kwangu. Karembo popote ulipo, rushwe ndani ya dustbin, izoleke mpaka Mombasa huko Shakahola waivurute. Haiwezekani Karembo ukachukua kijana wa miaka 14 ukampeleka kwenye mambo ya ajabu ajabu. Popote mlipo, Chupi Kitenge, unganika na mashetani wenzako muweze kufanya kazi zenu, kwa sababu mambo aliyofanya Karembo ni mambo ya kishetani na we pia ni shetani. Naomba muunganike muweze kumpeleka Karembo panapostahiki, kwa sababu kitendo alichokifanya Mungu naye hapendi. Mungu hapendi hata kidogo. So ninawaomba popote mlipo muweze kusupport kitendo cha kumpeleka Karembo Shakahola, kwa sababu mambo ni mengi. Ghafla binifu, mboka ikaanza kutengenezwa. Sasa jana kuna video nataka kuropoka, nataka kuongea siri moja. Msinirekodi, msinirekodi, msinirekodi please. Nataka kufunguka. Mumesikia hiyo habari na msiandike jina. Inasemekana eti huyo walicheza mbinu landed where? Landed. Mumefika salama? Makofi kwenu basi. Sasa inasemekana majirani, eti huyo biashara imeenda vibaya, yule mwanamke anaoifanya. Sasa basi wakaanza na kushikana mashati. Kuna mtu mwingine alikuwa behind the scene akishikilia kamera, watu wakipigana vita. Mwisho wa siku hiyo video akatumia yule mwanaume anavaa madera hapa TikTok. Nisikilize kwa umakini, na ole wako uandike jina na kupeleka Shakahola mwenyewe na kuscreenshot. Nikisha kuscreenshot naenda kufanyia biashara yako baadaye. Naenda kufua ule mtoto uliomuua miaka 6 iliyopita. Naenda na kuletea mama yako aliozama kwenye bahari ambayo haina chumvi. So make sure usiandike jina la mtu hapa. Sasa basi, inasemekana kwamba, naendelea kufunguka, huyu mwanamke alikuwa anafanya biashara zake tu, anapataga pesa by the way, ni mwanamke ambaye anajituma. Lakini baada mambo kwenda mrama, na akagundua kwamba kuna mwanaume yuko TikTok amechangiwa mapesa, amechangiwa sehemu za kuishi na kila kitu, akaona mimi pia nitumie njia hii hapa. Kilichofanyika ni hiki hapa. Kilichofanyika sasa, wakaanza kushikana mashati ndani ya nyumba, afurukuchupa, afurukuchupa, huyu anavuta huku, anavuta, anavuta, anavuta huku. Sasa behind the tent kuna mtu mwingine anachukua recording. Recording inachukuliwa, watu wanataka kunyongana, wanauana, niue, niue, kajamaa wakamnyanyua, pum. Ushakuona mtu anamnyanyua, wakampiga chini. Nikajua hapa makende itapasuka. Nilikuwa naangalia jicho la kumanina hiyo video, naona hapa kabisa mambo yamepangwa hapa, makende itapasuka bila kupenda. Nikasema Mungu, hebu munusuru mja wako.
Hebu muangalie kijana bado ni mdogo, si akauawa. Lakini kumbe ni matengenezo, mambo yanachezwa. Block. Majirani, ukiona kuna kitu, kuna viashiria, we block. If you know, you know. Ile video ikaenda moja kwa moja, badala itumwe TikTok itrend, ikatumiwa jamaa mmoja na Vamadera hapa TikTok. Ule jamaa alivyoiona, na Isa akaichukua ile video akamtumia jamaa mwingine hapa TikTok, ndio chai ikaja kumwagika. Chai kumwagika, kuja hapa, kuja. Unajua mjielewi. Nilishasema hata kama unajua kitu jifanya hujui. Ikiwa mimi mwenyewe mimi mhusika sizungumzi, wewe ni nani? Wewe ni nani unaniandikia mtu ambaye mimi simjui? Peleka Shakahola jirani. Moderator, fanyeni kazi yenu. Thank you. Ghafla bin vu majirani, ghafla bin vu. Video ilipofika kwenye mikono salama ya hapa TikTok kwa mtu fulani hivi. You know guys, hapo kiche. Guys, guys, guys. Anajicheka cheka. You know, I have the tea. I have the tea. There is a tea behind the tent. Behind the tent there is the tea. You know, there's something happened. I don't know what to say. Iwenja, Jaber. There's, Nikasema, kuna kitu hapa. He? Baada ya huyu kuongea hayo maneno, akafuatwa inbox. Huyu mwingine huyu ambaye alikuwa kwenye ile issue, ambaye ndio kwenye mpango, akamfuata. Mbona umeongelea kitu? Bro, siko sawa, niache tu. Si namna gani? Mambo yatakaa sawa, si namna gani? Huruma, huruma. Huruma ambayo haipo majirani, kumbe ni mipangilio. Mjini mipango majirani, mipango. Fungueni macho, tunaibiwa, tunaibiwa. Ghafla bin vu, chai kavuka. Ikaenda kule. Ilivyofika kule sasa, ule mwingine ndo akaropoka yake yote. He? Sasa haikujipa. Mpango inasemekana kwamba ilikuwa kukusanya watu wale ambao wanaishi Maulaya, nyie ambao mnaishi Ulaya, mwisho wa siku mjikusanye, mwanze kupiga simu. Hey, unaendeleaje? Abujubuju? How are you doing? I'm so sorry. We love you so much, Abujubuju. You know, it's happened, it's happened. It is very, it's life. It's happened. So how much you need? How much? No, tell us how much you need. You have to rent in. Tell us. Sasa. He? Mambo yakabadilika. Hakuna wa how much you need, hakuna wa A wala to Z, hakuna hata kuuliza vitamini Z, hakuna hata mmoja majirani. Mambo yakabadilika ghafla. He? Si watu mmebadilika roho kwa hii internet. Hata muone watu huruma. Sasa huu mchezo ukatoka. Huu mchezo ulikuwa upelekwe kwa nani? Kwa Mwakio. Ndo mchezo sasa baada ya mambo kubadilika, mchezo ulitakiwa uende kwa hapo. Sasa basi akanani hapo. Alivotua akatulia hapo. Dakika mbili kidogo. Sasa ili baby kuna nini tena? Na uje uimbe kwa nani ya Monster. Ngoja nimpigie. Tulieni majirani, ni muhimu sana. Kuna issue. Ngoja nimsikilize. Kwani hajui niko live mtoto? Asante kwa kunifunga midomo. Baada ya kukata simu, asante Mungu kwa kunifunga mdomo. Asante sana, makofi kwako tafadhali. Hey, kingeumana. Kitu ambacho nimesema majirani, nilichokuwa nimesema ningesulubishwa leo. Haya. Ghafla bin vu nasikia mtu amelambishwa dina. Eti makende imeenda juu kichwa chini. Ajali ya kufa mtu. He? Ili baadaye isemekane kwamba oh, huyu alikuwa hapa kwetu, ajali vipi namna gani, tumsaidie. Yaani mambo ya michango yameshindikana huko, sasa mnakuja kwenye ajali. Msitupime akili hapa kwa internet. Hakuna kupimana akili. Ajali itokee wapi? Nani amepata ajali hapa? Nani amekufa? Safari hii ikitokea ajali tunataka tupigiwe simu na ICU. Tupigiwe simu na ICU atuambie, mnamjua fulani, makende imepasuka. Tunasema yes.
Hapa tumeelewa. Unamjua fulani, meno imeruka. Hapo tunaelewa. Lakini si anakuja tu from nowhere tu hivi hivi. Haiwezekani. Tunataka tupate nani information ambayo iko real. Vidole vya miguu vimekatika. Lazima tupate information kwamba huyu nywele zimeisha. Lazima kieleweke. Kama Big Daddy mambo yalikuwa ni mengi, tukapata taarifa kwamba kichwa imepasuliwa, ubongo umechujwa. Ubongo wake ulikuwa una Jack Daniel mle ndani, inabidi wamchuje. Tupate evidence kama hizo. Chaupara na wewe bila kukusahau. Unajua nimekuzungumzia bila kukusahau. Ulimwachaje wewe nani ule mwanamke wetu ule? Anaitwa nani ule? Joy Joy. Baada ya Joy Joy kukuja na Lochi, najua Lochi huko hapa. Baada ya kuja Lochi anataka kumkunguta, kumpiga Joy Joy hapo hospitali. Mpaka nikapigia ambulance na polisi. Ambulance kuchukua wewe usije ukaanguka ukafa vibaya. Joy Joy aangaliwe na polisi, maana mlikuwa walikuwa ni wanawake wawili wanataka kumpiga. Mliishia wapi? Mapenzi yenu yameisha ghafla. Inakuwaje unamwacha tu mtu from nowhere? Naona umehamia kwa Ethiopia. Lakini wewe Big Daddy, si utawaua watu wengi hapa sasa. Nikimaanisha kuwaua, utawatumba wangapi? Nyegi hazikuishi. Wewe ndio unanyonga. Wewe ndio unawagonganisha wanawake. Yaani kila kitu ni wewe. Ni nini tatizo Big Daddy na wewe? Nimeona but nimeona una mrembo mashallah. Ule Muethiopia. Mtoto jino jino mashallah. Mtoto akinichekea nyege zinanipanda, nikasema la, Mungu niepushe siku single. Unajua kiliko kinajichekesha kwa kamera, kinajichekesha, Mungu wangu. Nasema hiki kitoto ni kizuri. Big Daddy amekipata wapi hiki? Big Daddy amempata wapi hao? Na ukiangalia hao wanaume wa majabu ajabu ndio wanapata warembo. Nikasema siko single, sije akaniharibia mambo yani. Ni Mungu ameniokoa. Mungu ndo ameniokoa majirani. Tofauti na hapo kingeniramba. Big Daddy, make sure unatumia condom. Hatutaki mabala. Utakuja kwenda jela wewe, nitumia condom. So unajua namaanisha nini? Good to see you. Thank you. Haya, ndio hivyo tena. Kwa hiyo Big Daddy tuachane naye, tulishatoka huko. Turudi huko sasa. Kwa mambo ya ajali, mambo ni mboka. Watu wanataka kutulambisha dina by force. Na sisi tumesema hatutaki. Hatutaki. Ndevu kama za mbuzi. Kuja hapa. Ungejua hizi ndo zinamkojolesha mama yako. Kuja hapa takataka. Hizi ndevu ungejua zina uwezo wa kukukojoza wewe bila hata kuingiza tarimbo. Sijaingiza tarimbo ndani huku. Na sugua kinembe, shakara shakara. Hapo hapo boskani hapo. Boskani. Boskani hapo hapo, na mimi naongeza kama nilikuwa nakuja kwa style ya hivi nakuja style ya hivi. Hapo kuchu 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 kuchu. Wewe usicheze na mimi. Hizi ndevu zina kazi yake wewe. Oh, thank you Abujubuju. Thank you. Thank you so much Abujubuju. Thank you. Thank you, thank you my darling, my potato, my fish fish, my woto woto. Thank you for the gift. Big Daddy nao umetoka FYP au ulikuwa na sudo na umeamua kuingia hapa? Story yako nimetoka. Hicho huyo mwanamke umempata wapi Big Daddy? Mwanamke Muethiopia mrembo mrembo hivi. Make sure unatumia condom. Ah, my darling, my darling, thank you so much. Thank you for the gift. God bless you. Thank you. Yeah, una smile poa kwa hiyo Big Daddy, hao wanawake unapata wapi? Unawapata wapi? Eh? Na kama mko na yeye, make sure unatumia condom. Sababu huwezi kuwa na mrembo kama yule. Mimi nimemwangalia mara mbili mbili na nashindwa kutoka kwa profile. Nikakumbuka kwamba siko single nikatoroka. Si ningejikuta na mwaga hapo hapo. Unawapata wapi kama wanawake kama hao hapa? Anyway, good to see you. You're looking good. Thank you so much. So, mambo utapata mrembo mwenyewe ashaoza. Eh? Alimpata Tinda. Tinda ndo wapi? Mrembo alioza vipi tena? Unamjua? Hebu nipe chai. Unamaanisha sura si roho? Unamaanisha naweza nikamwona ni mrembo kumbe unamaanisha nini? Au unaongea hivyo kwa chuki kwa sababu labda we mwenyewe sura yako imepinda? Unasema ni Sonke?
Bikia hujui Tinder. Hasa mimi natinda wapi na Jigo, mimi natinda wapi na wapi? Kuna nini tena huyu? Kumekucha. Nashindwa kufocus. Huyu ameenda kupiga picha kwa msitu. Helen, unafuga mbuzi, unafuga kondoo. Angel, unafuga nini mbona umeenda kupiga picha kwa msitu? Angel. Yaani hajaona sehemu zingine za kupiga picha mpaka akaenda akajificha pale chini ya ule msitu, akaona hapa ndo kwenyewe hapa. Mpaka akaenda akajificha pale chini ya ule msitu, akaona hapa ndo kwenyewe hapa. Mpaka akaenda akajificha. Halo Abujubuju. Helen, Angel, Malaika. Shuka. Shuka hapa. Unapigaje picha kwa nani, kwa msitu hivyo? Unapigaje picha kwa msitu? Mtapanda, subirini kwanza nimalize kwanza. Ndio hivyo. Hiyo ndio kitu ambacho inaendelea kuhusu Karembo, acha sulubishwe. Na issue nyingine ambayo inaendelea chini ya maji. Kuna chai ya moto inakuja kumwagika hivi karibuni. Hiyo chai ni moto balaa. Hiyo chai, majirani, hiyo chai naomba mjiandae na vikombe. Jiandae na vikombe. Kama huna maziwa ya Nido, ulizia kwa jirani yako maziwa ya Nido yakoje. Host na kutaka, hauna vitamini D, utanitaka vipi? Njoo uniambie unanitaka hapa juu na ufungue kamera nikuelewe. Hiyo chai inakuja ni moto. Si kuna watu mnajionaga wa maajabu hapa. Hey. Hii chai, kuna rafiki yangu mmoja nitaka nimpatie hii chai jana, lakini bado nasubiri. Nimeshapokea evidence za kutosha. Jamani, mambo ni mengi, lakini sitaki mje kuitumia kama sympathy. Hakuna cha sympathy hapa, kupumzika ni mbinguni. Chai ni moto majirani. Hii chai ni moto, ina vitamini D, vitamini C, vitamini Z, yani mambo yote ni umo umo. Aki Peshi, popote ulipo Peshi. Peshi, hebu jifanye, fanya kama unalichaji mapema. Fanya kama unalichaji Peshi. Peshi, hebu recharge rafiki. Utalala na viatu. Yaani hiyo chai ambayo inamwagika hapo, kama hauna simu azima, chai inakuja. Funguka. Hapana. Kuna kitu tunakisubiri tu. Chai ni moto. We, mnajipa klasi hapa, mnajifanya mna kila kitu, kumbe hamna chochote, hamna lolote yani. Angalia sasa dunia mwenda kuanikwa mbaya. Chai yenu inakuja kumwagika. Yaani mtaaibika. Najua mtajikaza kisabuni, lakini misumari lazima itawaingia. Misumari itawaingia by force. Msumari wa yani kitaeleweka. We, mnajipa class, nyinyi mnaonekana mko nani, mko wapi, mko wapi, kumbe hamna lolote. Hamna lolote. Au niwape hint? Nikiwapa hint sasa nimeanza kuona nini, nitakuwa nimepatia mileage kidogo. Si nisubiri tu hiyo chai ije mwagwe. Nikiwapatia hint ni sasa nimewapatia nani, nawapatia watu views for free. So I don't have to do that. Nimeomba tu mrecharge. Mrecharge maana yake simu zenu ziwe na charge ya kutosha, muwe na jirani. Ina evidence za kutosha. Hiyo siku hiyo nitakuja nimevaa nguo nyeupe kama mfalme, mfalme wa amani. Nimekaa kiti cha mbele nikaonyesha one by one. Si mnajua tukifanya investigation huwa mimi naenda mpaka kwenye mfupa mkundu na uangalia na uchungu na jicho la kumani, nasema hapana, kwa nini Mungu aliweka mfupa hapa? Kwa nini hakutoa hapa kauhamishia hapa? Yani lazima tunaleta kila kitu bila kusahau.
Ngoja ni block mtu. Na huyu anakuja na hiki akaunti chake na kujiandikisha vitu vingi. Haya, nimekupeleka huko kapumzike, kaandikie huko. Hello? Wanzila.
Tena mapema.
Wanzila. Mnatombana live. Kwa nini Wanzila? Wanzila wewe ni mwanamke. Nasikia mwanaume anakuambia eti ingiza hapa, aingize wapi? Wanzila unaona unavyoaibika. Wanzila ulitakia haya yote ya nini Wanzila? Shida yako ni nini? Mko kwa kitanda. Wewe na bwanako mnaniangalia huku kitu iko ndani. Sasa angalia mambo yanavyoharibika. Eti ingiza hapa, aingize wapi? Si mko na maneno huku nje? Eti aingize hapa. Aingize where? Ukiingia hapa hakuna kumute. Hello?
Aki host, Aki host, Aki host,
Huyu ni nani tena? Kamera kidogo tukuone.
Aki host.
Kamera please.
Host, si uniruhusu tuonane nyuma ya dirisha.
Akumanina shaitani. Eh? Bonjour mon frère. Tuonane ni Karembo. Karembo! Karembo toka hapa. Nenda kwa mali safi na Mwiti. Ni nani huyo? Ni Karembo. Eti tuonane chini ya haki host. Najiuliza mbona changanikiwa? Haki host. Najiuliza ni nani tena huyo? Ni Karembo. Karembo, toka hapa. Sihusiki na chochote. Peleka kwa Mwiti. Nenda kwa Malimbuzi huko. Toka hapa. Ni Karembo. Haki host. Eti tukutane chini ya maji. Chini ya maji na nani? Eh? Si kuna mambo mengi hii TikTok. Ukiingia ufungue kamera. Sitaki mambo mengi. Hello.
Habari kaka.
Salama.
Asante kwa kunipandisha hapa. I'm from Tanzania.
Aha. Sasa aliyekuuliza mambo ya Tanzania ni nini?
Jamani, sina kusalimia, najitambulisha BOSSKHAN. Kuna ubaya gani?
I'm from Kenya.
Nimekosea nini? Ha?
Karibu Kenya.
Asante sana.
Aha.
Nimekuja hapa, nimekuja kuomba followers. Naomba watu wanifollow.
Eh? Yaani mlichotufanyia Tanzania nyinyi, mlichotufanyia nyinyi na huyo president wenu hapana.
Yeah. Tumefanya nini?
Rudi Tanzania.
Amefanya nini?
Rudi Tanzania. Unaomba wewe rudi kwenu Tanzania. Mlichotufanyia hamkijui. Mnamfunga Tundu Lissu ndani huyo, mnamweka ndani, kumwachilia mtaki. Wanasiasa wetu kutoka Kenya wanakuja kwenu mnawafukuza, afu unakuja kuniambia nini? Wewe rudi kwenu Tanzania. Naitwa Generali Otis kutoka Bondo, Mjaluo original. Uko. Na umenikuta kwenye mudi mbaya. Peleka kwenu huko. Tanzania huko. Merci, merci mon amour. Merci beaucoup. Merci. Asante. Asante sana Budi. My carpet, my lovely heart. Thank you so much for blessing me. Hey, mnanionea huyo mtu. Wewe umeingia huko huko, unajua guys, ukishaingia sehemu unajitambulishaga. Mimi host ndo nitakuuliza unatoka nchi gani? Unatokea wapi? Kuna nini? Sasa ukishaingia I'm from Tanzania. Wewe Tanzania huko kwenu huko. Hapa huko Kenya. Mpigane wenyewe vita huko.
Unakujaje unakuja kwa Mjaluo hapo, unakuja kuleta mambo ya ukabila hapa. Aya, tumechoka. Watanzania. Hello. Sasa wewe daddy's girl unakuja kuharishia kwa live kweli? Una akili timamu? Unajichekesha chekesha. Na ndio maana umekufa single, umevaa mablue blue hapo. Daddy's girl. Hem, nenda kwa babu yako huko. Jifunze kufumba mdomo. Unachekaje unabaki kwa screen hapo mdomo hujafumba? Pole sana lakini ndio hivyo tena. Eti Faith Imani. Huu ni 4x4. Hii nyumba ni ya kwake au ni ya eti mtoi njoo nipige picha nimeshikilia geti. Hello Faith, habari yako?
Nzuri.
Sauti ya kwako hii kweli? Hello? Haujibu tena? Haya, nenda gym kapunguze nyama. Unatakiwa cooperate. Nzuri na kuongelesha unanitolea macho. Nenda gym kapunguze nyama za upande upande huko. Mpunguzie hata Diana. Umeelewa? Olundi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.